Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji wetu wa channel ya Nour Almustafa, leo tutaendelea na kipindi chetu hichi kwa kuelezea ni chakula gani bora kwa kufutaria baada ya kufunga saumu yako. Chakula bora cha kufutaria ambacho wataalamu wa afya wamekielezea ni kile ambacho kwanza kimekusanya vyakula vya magrupu tofauti, isiwe ni chakula cha aina moja kama carbohydrate au chakula cha uwanga tu. Hapana, viwe vyakula vimecontain magrupu tofauti tofauti. Chakula hicho vile vile kiwe chepesi pale kwa mara ya kwanza unapovunja ile saumu, unapofungua chakula kinatakiwa kiwe chepesi, ili kwa sababu pale mwili umekosa nguvu na mmeng'enyo wa chakula unahitaji vile vile nguvu. Sasa chakula cha mwanzo pale unachohitajika kukila kiwe chepesi, ambacho kinaweza kufanyiwa ile mmeng'enyo kwa haraka na kurejesha vile nutrient ambazo ulizipoteza mchana kutwa. Vile vile chakula hicho kiwe kina contain, kimekusanya magrupu yote. Baada ya kuvunja ile funga kwa kile chakula chepesi, baadaye unatakiwa ule chakula ambacho kimecontain magrupu yote, kwa sababu kwenye chakula kuna vyakula vimegawika ambavyo vinaupa mwili nguvu, kuna vyakula vingine vinajenga mwili, kuna vyakula vingine vinalinda mwili na kuupa virutubishi kwa ajili ya kazi za kila siku. Sasa kama umefunga, baada ya kufungua ile funga, unatakiwa ule chakula ambacho kimetimia. Protein ikuwepo, chakula cha uwanga kipo ambacho kinakupa nguvu. Protein kazi yake tumesema ni kujenga mwili. Kwa hivyo protini inajenga zile cells, na chakula chengine fats kinaupa mwili joto, kikuwepo mafuta, nakusudia mafuta, kikuwepo mafuta ambayo ni wanaita mafuta salama, sio mafuta mabaya. Kuna mafuta mabaya vile vile si mazuri. Na vyakula vingine vya mboga mboga ambavyo tunapata minerals kutoka kwenye hizi mboga mboga. Minerals hizi muhimu sana kwa mwili kufanya kazi kila siku. Kwa mfano wa minerals hizi ni kama calcium, potassium, magnesium. Hizi ni minerals muhimu kwa mtu kwa sababu zinasaidia utendaji wa moyo, nerves system, zinasaidia kwenye misuli. Vile vile matunda, tusisahau matunda. Kwenye matunda vile vile tunapata minerals na vitamin. Vitamin hizi ni muhimu sana kwa ajili ya kinga ya mwili. Vitamins ambazo ni muhimu sana, vitamin A, vitamin C, vitamin D. Vitamin ziko nyingi, lakini hizi ni muhimu sana kwa sababu vitamin A tunajua kwamba inasaidia kwenye uoni wa macho na tatizo ya macho mingi kwa sababu deficiency, ukosefu wa vitamin A. Vitamin D na calcium hizi zinafanya kazi pamoja. Kwa ambao wana matatizo ya mifupa au utu uzima, miguu inauma, basi wanatakiwa sana wawe wanatumia hizi calcium na vitamin D. Na vipo vyakula ambavyo vinatuwezesha kupata hivi virutubisho vyote. Hivyo basi ni muhimu sana mtu anapofutari basi kuangalia hivi vyakula anavipata, kwa sababu unapokula chakula tunapata nutrient. Sasa hizi nutrient zimegawika sehemu mbili. Kuna ambazo zinaitwa macronutrient ambazo hizi zinahitajika kwenye mwili kwa kiwango kikubwa. Hizi ni protein, uwanga na fat. Sasa kwenye hili group la protein tunajua sote kama samaki, mayai, maziwa na vyakula vya pwani hivi, vyakula vinavyotokana na ndege hawa, kuku, vyakula vinavyotokana na wanyama, nyama, maziwa. Na kwenye hivi vyakula vya uwanga vipo vingi, nafaka hizi, maharage hizi, kunde tunapata humo, vile vile mahindi, mtama na vyakula vya mizizi hivi. Kwenye fat hizi tunapata kwenye vyakula vya njugu, wanaita nuts, njugu, almond hizo, korosho tunapata, na baadhi ya vile vile matunda kwa kama avocado tunapata vile vile. Kwa hiyo kwenye nutrient nyingine ambazo tunapata kwenye chakula ni hizi micronutrients. Hizi zinahitajika kwa asilimia ndogo kwenye mwili, lakini zipatikane kila siku kwa asilimia yake ile ndogo. Sasa kwenye hizi micronutrient ndo kuna hizi vitamins ambazo zipo nyingi, ambazo zipo vitamins ambazo zinayeyuka kwenye maji. Kwa mfano wa hizi ambazo zinayeyuka kwenye maji ni vitamin C na vitamin B, ambazo zinayeyuka kwenye mafuta zipo vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K. Sasa tunapokula chakula ndo tunapata hizi macronutrient na micronutrient. Na kuna nutrient nyingine hapa muhimu sana, watu wengi wameghafilika nayo. Hii ni vile vile inasaidia mwili, inaitwa dietary fiber. Ni vyakula ambavyo vinakupa nyuzi nyuzi. Kwenye hivi vyakula vya nyuzi nyuzi, basi hivi ni muhimu sana, hasa hasa kwa wale ambao wana matatizo ya tumbo, pengine wana gesi, wana vidonda vya tumbo, basi haya cha dietary fiber ni nzuri. Na hii sosi yake ya chakula tunapata kwenye mboga mboga, baadhi ya matunda vile vile tunapata hii dietary fiber, na tunaipata vile vile kwenye hizi nuts, njugu hizi, basi tunapata hii dietary fiber. Hii vile vile inasaidia sana kuondosha cholesterol kwenye mwili, kwenye damu, ambapo inashauriwa vizuri sana mtu dietary fiber kwa siku, wataalamu wanasema apate gramu 40 kwa siku, ambapo anasema kwa kuchukulia kipimo ni nusu kilo ya kama matunda au mboga mboga apate kwa siku. Kwa hivyo basi, kwa kufikia hapa na tumeona vyakula ambavyo mtu anatakiwa kufutaria baada ya kufunga somu yake ili afya yake iimarike. Tumeona kwamba anatakiwa akusanye magrupu tofauti tofauti ya chakula ili kuepuka matatizo ambayo yanaweza kujitokezea kiafya. Na kufikia mpaka hapa, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.